Habari gani mtazamaji wa Mchomvu TV, ni siku nyingine tena kukaribisha katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hapa ndipo unapata zile habari moto moto za kimichezo, na kusihi tuendelee kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo kupitia Mchomvu TV. E bana, ni siku nyingine tena Jumatatu ya Januari 22. Karibu tena katika uchambuzi wa magazeti leo na kupitisha katika kurasa za magazeti ya michezo kupitia Mchomvu TV, magazeti ambayo yametufikia hapa mezani kwetu siku hii ya leo ya Jumatatu, hususani zile habari za kimichezo. E bwana, mezani hapa niko na gazeti la Mwanaspoti. Mbele ya gazeti la Mwanaspoti limeandika tumeamua. Kumbuka jana Simba alikuwa na mkutano mkuu na wakaweka mambo yote hadharani, mambo ya bajeti pamoja na matumizi ya klabu kwa msimu 2023 na 24. Gazeti la Mwanaspoti limeandika tumeamua, ikiwa na picha kubwa kabisa mbele ya gazeti la Mwanaspoti. Bajeti mpya Simba usipime yaitangazia vita Yanga, rasimu nayo yapita wanachama wa Guna. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele kabisa. Pia kuna habari, picha inasema Arteta azingua mashabiki. Arteta azingua mashabiki ni moja kati ya habari iko mbele kabisa katika gazeti la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Gude ama Gudes, mshambuliaji mpya wa Dar es Salaam Yanga African aipa jeuri Yanga, asubiriwa kambini Dar es Salaam Yanga African. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Pia hii leo Premier League kule nchini England, Brighton watakuwa na Wolverhampton majira ya saa 4 na dakika 45 saa za Afrika Mashariki na Kati. Hiyo ni moja kati ya za habari zipo katika gazeti la Mwanaspoti. Nikielekea katika gazeti la Habari Leo Jumatatu ya tarehe 22 inasema Stars yapokonywa tonge mdomoni. Stars yapokonywa tonge mdomoni. Mpenzi mtazamaji wa Mchomvu TV, Simba wabariki maboresho ya katiba. Simba wabariki uboreshaji wa katiba. Hiyo ni habari kutoka katika gazeti la Habari Leo. Nikielekea katika gazeti la Majira asubuhi ya leo inasema Simba kujizatiti kukusanya bilioni 25. Simba kujizatiti kukusanya kitita cha bilioni 25 ndani ya msimu 2023 na 24. Ni habari kutoka katika gazeti la Majira ukurasa wa kwanza. Na habari nyingine hapa kimichezo pia, Singida Fountain Gate yagawanyika baada ya takribani nusu ya timu kuondoka ama wachezaji takribani 10 kuondoka katika klabu ya Singida Fountain Gate kutokana na ukata wa fedha. Basi habari gazeti la Majira linasema kwamba Singida Fountain Gate ya gawanyika. Katika gazeti la Nipashe hapa katika habari za michezo, wachezaji Yanga walilia mashabiki. Hiyo ni habari ipo katika gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma kabisa, gazeti la Nipashe. Na habari nyingine tena inasema Simba yapitisha mambo sita, wanachama wapongezwa wapinga kipengele kimoja cha wawakilishi. Hilo ni gazeti la Nipashe katika upande wa michezo. Katika gazeti la Uhuru, mtazamaji wa Mchomvu TV, likiwa ni Jumatatu Januari Jumatatu ya tarehe 22, Taifa Stars nafasi iko hapa AFCON baada ya sare ya bao 1-1 hiyo jana dhidi ya Zambia. Gazeti la Uhuru linaandika Taifa Stars nafasi iko hapa AFCON. Simba yatenga bajeti ya bilioni 24. Hilo ni habari kutoka katika gazeti la Uhuru. Katika gazeti la Sports, Taifa Stars throws away dice. Ya hii ni habari kutoka katika gazeti la Sports la Kiingereza, hili inaeleza hivyo. Katika gazeti la Wa Machinga Sport inasema Taifa Stars yashindwa kutamba kwa Zambia waliokuwa pungufu. Jana Taifa Stars walicheza dhidi ya Zambia na kutoka sare ya bao 1-1 licha ya Zambia kuwa pungufu. Kwa hivyo gazeti la Wamachinga Sport inasema Taifa Stars yashindwa kutamba kwa Zambia waliokuwa pungufu. Katika gazeti la Champion, striker Ivory Coast ampasua kichwa Gamondi. Striker Ivory Coast ampasua kichwa Gamondi. Mlisi wa mikoba ya Baleke awapa jeuri Simba. Hilo ni gazeti la Champion leo Jumatatu. Katika habari za michezo, mabosi Simba watenga milioni 500 ni kwa ajili ya mastaa wao wapya. Yanga nyie subirini wapinzani watafurahi. Hili ni gazeti la Champion. Katika gazeti la Mwanaspoti, kama nilivyokuambia hapo awali, picha kubwa ya mkutano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni moja ya vichwa vya habari vilivyogonga vichwa vya habari katika magazeti ya leo ya Jumatatu tarehe 22 Januari 2024. Endelea kusubscribe na kugusa alama kengele ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo. Leo nimekupitisha katika vichwa vya habari vya magazeti. Hii ni Mchomvu TV.